Tuko na Hussein Makubi, mfanyabiashara na mchimbaji wa madini aina ya dhahabu mkoani Geita. Yuko Dar es Salaam kwa ajili ya kushangilia au kutazama gemu ya dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Yanga ambayo inachezwa saa 11 jioni siku ya Jumapili ya Aprili 16. Hii ni mechi ambayo Yanga anahitaji ushindi ili aweze kujiweka katika nafasi nzuri zaidi ya kutoa ubingwa, lakini Simba anahitaji ushindi pia ili aweze kujiweka katika nafasi nzuri ya kumkaribia Yanga endapo Yanga atapoteza michezo mingine. Mr. Makubi, habari yako?
Salama, habari ya muda huu?
Salama, karibu sana Dar es Salaam.
Asante sana, nimefika hapa kwa ajili ya mechi ya Simba na Yanga.
Kitu gani sasa ambacho kimekuhamasisha kwanza kuja kutazama mechi hii, na ukizingatia kutoka Geita mpaka Dar es Salaam ni umbali sana?
Mimi ni mshabiki wa Yanga kindakindaki, na mwanzo nilikuja kwa ajili ya mechi ya kimataifa kwa ajili ya kumuunga mama kwenye goli la milioni 5, na mimi nilikuwa natoa 500,000 kwa kila goli, na ile ilinigusa kwa ajili ya mama anachokifanya ni kizuri, vijana wanapata hamasa ya kuamka kimchezo zaidi. Leo nimekuja kwa ajili ya Simba na Yanga. Simba na Yanga mechi zao zimekuwa zinakuwa za sare. Mwaka jana walikuwa na sare, lakini leo mimi nikaona leo nije nitoe zawadi kwa timu ambayo itafanya vizuri, timu ambayo itashinda mwenzie, pamoja kwamba mimi ni mwana Yanga, nitatoa milioni 1 hata ikishinda Simba.
Bwana, inawezekanaje yani? Simba inatokea ameshinda, unakabidhi milioni 1 huku una machungu.
Nitakabidhi na machungu hivyo hivyo, lakini kwa sababu nimeahidi, lakini nataka wapate mwamko vizuri vijana kucheza, lakini mimi najua Yanga ndio itabeba milioni 1 hiyo. Kwa hiyo nimetoa milioni 1 kwa timu itakayoshinda, nitaitoa hapo hapo.
Kutoka Geita kuja Dar es Salaam, kuna watu muongozana nao wana wenzio?
Kuna watu nimekuja nao wana Yanga wenzangu ambao na wao tutakuwa nao pamoja uwanjani.
Mko kama ngapi?
Tuko kama 13.
Wote mmetokea Geita?
Wote tumetokea Geita.
Wote Yanga?
Wote kuna wana Simba lakini wataenda kwenye jukwaa la Yanga kwa sababu wanasema Simba hawana imani kwamba itashinda, wanasema ngoja tutoka kwenye jukwaa la Yanga.
Mchezaji gani hasa anakuvutia wa Yanga timu yako na kwa nini?
Wachezaji wa Yanga wote sasa hivi wako vizuri. Wanaenda wanazidiana, lakini ambayo mchezaji ambayo ni namba moja ni Mayele, lakini wengine wote ukiwaacha wote wanakuwa wako kitu kimoja, kwa sababu Simba sasa hivi haina uchezaji wa kwamba asipokuwepo fulani hawafungi. Simba sasa hivi nani, Yanga sasa hivi ukiwakalisha tu kwenye benchi ukakata katikati, wanaingia kipindi cha kwanza, wengine kipindi cha pili. Kwa hiyo Simba Yanga sasa hivi na wachezaji wako imara, timu nzima.
Yanga kuna Fiston Kalala Mayele, Simba kuna Jean Baleke, wote wa Kongo. Lakini katika swala la kufunga wako vizuri kweli kweli. Unadhani nani atang'aa kwenye mchezo wa leo? Ukiondoa mapenzi.
Baleke hawezi akafika kwa Mayele.
Kwa nini? Kwa nini?
Mayele ni tishio. Baleke atafuata tu labda.
Mchezo wa dabi ya Kariakoo Simba na Yanga unautazamaje kwa ujumla?
Kwa sasa hivi au Kwa leo.
Kwa leo.
Kwa leo una kwa sababu watu wengi wanamwagika kwa ajili ya wameamka kwenye mchezo. Kimchezo wameamka watu kuangalia, na tunawaombea wachape vizuri, lakini tunaiombea Yanga zaidi.
Brother, Yanga Simba?
Simba, Simba, Simba. Mimi ndo mpambe wa tajiri yangu.
Sasa mnarudi vipi? Mnarudi vipi matokeo yakiwa sio mazuri? Kwa sababu kwa namna ambavyo Mr. Makubi anasema yeye ametoa hamasa ili mechi isiishe sare, mmoja afungwe. Mnarudi vipi ikitokea timu moja kati ya hizi imefunga?
Ni mtizamo wa kwake, lakini ni matokeo. Tunatarajia Yanga apigwe. Na akipigwa Yanga manake atakuwa mpambe wangu, akasema mimi ni mpambe wake. Kwa hiyo akipigwa Yanga mimi atakuwa mpambe wangu. Na tiketi nitamlipia ya kumrudisha. Kwa hiyo usihofu, tutarudi tu kama tulivyokuja.
Lakini mkitaniana sana.
Utani wenyewe ndio upo, ndio maana ikaitwa Simba na Yanga.
Wanasema kwa timu ya Simba wachezaji wa kuchukua ni Baleke na Chama, lakini kwa Yanga ni timu nzima. Hayo maneno unayozungumziaje?
Waliosema ni wao, maana yake ndio wanaowahofia.
Lakini tunaamini ndani ya uwanja kuna wachezaji 11 ndio wanaocheza.
Mchezaji gani wa Yanga ambao unamhofia kwenye game kama hizi?
Mchezaji wa Yanga yupo mfungaji wao ambaye ni Mayele, wako vizuri, lakini na sisi tuko vizuri pia.
Hao unaona ni mashabiki watatu, ni mashabiki wa Yanga walokaa, alisimama ni shabiki wa Simba. Wote wamekuja Dar es Salaam kwa ajili ya kutazama dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Yanga. Lakini ukweli ni kwamba hatuna imani kama watarudi pamoja leo. Bwana, wewe ndio uko peke yako mpaka sasa hivi, hawa wote Yanga.
Na ndio maana mimi ndio nimewakisha kufuata ushindi wa Simba. Kwa hiyo wamenichukua kama mpambe wao kwa sababu wana uhakika, yaani wenyewe wana uhakika na ushindi. Lakini pia mimi na uhakika na ushindi.
Kwa ambavyo unaona hivi, mtarudi pamoja kweli?
Tutarudi pamoja.
Sio kila mmoja arudi peke yake.
Kurudi peke yake, tarudi wote, lakini sasa atakayeshinda mwenzie ndo atakuwa mpambe, atakayeshindwa na mwenzie atakuwa mpambe wa mwenzie.
Kwa mpambe mwingine.
Sababu mimi tukitoka Yanga tumeshinda, itabidi awe bodyguard wangu. Na yeye akishinda Simba nitageuka niwe bodyguard, nitakubali.
Brother unasema? Brother unasemaje?
Sisi wanayanga tunajiamini kwa 100% na ni kwa sababu Profesa Nabi tunaye. Ni kocha ambaye ana experience, sio kama yule kocha wa Simba ambaye alipata ajali ya bodaboda kule Brazil wakamleta hapa, kidogo amekuja kuponea Muhimbili. Kwa hiyo Profesa Nabi ni profesa ambaye ni dokta wa mpira, anaangalia na uhakika Simba hawatoki, Simba hawatoboi, na tuna uhakika, na ndio maana tukachukua mpambe huyu mmoja kwa sababu tunaweza kumudu. Tuna 100% Simba hawatoboi, na kama wanataka kutoboa Simba basi wachelewe kutufunga. Wakianza kutufunga hawatoboi, kwa sababu tuna uhakika dokta wa timu tunaye.
Fomu ya Baleke haikutishi.
Fomu ya Baleke anacheza na walevi, anacheza na walevi kwa Yanga pale, tukimweka pale kijana wetu tumemtoa Zanzibar pale Baka, hawezi kwenda Baleke.
Kawafunga Ihefu ambao wenyewe waliwafunga walibu unbeaten.
Ihefu blaza kwa sababu watu walisononeka sana tulivyokuwa kila mechi tunashinda. Kwa hiyo tukaona angalau kidogo Ihefu tumwachie wapate furaha kidogo, kuwaonjesha kidogo sukari.
Kwa hiyo amkutaka kufikia unbeaten 50.
Lakini blaza, hii ligi kwanza Simba, ningelikuwa mimi ndo msemaji wa Simba, ningeachia tu point 3 hizi kwa Yanga, hata tusingecheza. Yeah.
Nitakutafuta baada ya mechi. Brother, mambo vipi?
Safi kwema.
Leo mnatoka leo Kariakoo Derby?
Hatuna pressure. Hatuna pressure kabisa.
Jeuri hii mnaitolea wapi sasa?
Kikosi bora, benchi la ufundi bora, washabiki bora, una pressure ya nini?
Mchezaji gani unatarajia ng'ae leo?
Yanga wachezaji wote wako vizuri.